Karibu tena katika Msichana Jasiri. Katika kuumaliza mwaka huu 2021 na kutana na baadhi ya wasichana. Lengo ni kutaka kujua ni changamoto na mafanikio gani ambayo wameyapata katika mwaka huu, lakini ni vipi wamejipanga katika kuanza mwaka mpya. Mimi ni Hadija Halifa nikiwa hapa jijini Dar es Salaam. Karibu.
Kwanza kabisa Hadija, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kutokana na yale mahojiano ambayo tuliyafanya mwaka 2021. Kwa kweli amekuwa na impact kubwa sana positive kwenye hii talanta yangu ya uchoraji. Kwanza kabisa nimeweza kupata tuzo ya heshima na watu ambao waliandaa kwa ajili ya wanawake wajasiriamali. Kwa hiyo nikabahatika kupata tuzo na mimi kwa heshima kubwa aliyekuwa mbunge wa viti maalum. Pia kabisa nimeweza kusaini mikataba mbalimbali na makampuni makubwa kwa ajili ya kutangaza biashara zao, lakini kupitia mambo ya uchoraji na sanaa. Cha pili kabisa pia nimefanikiwa pia kwa sababu yale mahojiano yalienda viral. Wazazi wameweza kuniomba kuanza kufundisha.
Na je, unawaasa nini wazazi katika kuangaza vijana wao haswa watoto wa kike katika tunapoenda kuanza huu mwaka?
Ujumbe ninaowahasa wazazi hasa tunapoelekea mwaka 2022 ni kwamba bado kuna changamoto kwa jamii nyingi za Afrika hususan Tanzania pia, kwamba wazazi bado wana ile kutilia mkazo zaidi kwenye masomo ya kawaida na wanaweka mkazo mdogo au hawasapoti kabisa talanta na vipaji vya watoto wao.
Nafurahi sana tumekutana tena. Tulikutana na sasa tunakutana tena. Ni changamoto gani ambayo imekupelekea wewe kufika hapa ulipo?
Wakati najiunga na elimu yangu ya chuo, sikubahatika kupata mkopo. Nilikuwa tegemezi nyumbani, kila kitu nategemea nyumbani, mahitaji yanakuwa mengi. Changamoto ya kukosa mkopo nilivyokuwa chuoni ilinipelekea kupambanua kichwa changu nipate kitu cha kufanya. Kwa hivyo nilifikiria, nikaona nifanye biashara hii ya kutengeneza mapambo kwa sababu ni kitu ambacho wengi hawajakifanya. Kwa hiyo nikaona nianze nacho ili wengine ambao wanatamani kufanya na wanafikiria waanzie wapi wapate mwanga kutoka kwangu. Hata hivyo sikuanzia hapa nilipo, nilianzia chini kabisa, sikuwa na mtaji mkubwa. Kwa hiyo nilianzia chini, nimepiga hatua kwa mwaka huu 2021 mpaka leo nina biashara yangu imekua. Ninachopenda kumshauri msichana mwenzangu ni kwamba asikate tamaa. Yaani fursa upo nayo mwenyewe, usisubiri fursa ije.
Hapo lipo ndipo kuna fursa. Unachotakiwa ni kuipambanua na kuikamata. Huu ni ujumbe kutoka kwa Saida. Msichana, huu si wakati wa kukata tamaa. Huu mwaka 2021 unaisha sasa. Ulikuwa ni mgumu au rahisi kiasi gani na umejipangaje kuanza mwaka 2022?
Mwaka 2021 haukuwa mrahisi sana kwangu. Ulikuwa na changamoto zake, lakini mimi kama msichana, lakini pia kama mwanahabari nilipambana nao kulingana na zile changamoto. Kwa mwaka 2022 nimejipanga. Kwanza ni kukuza zaidi career yangu, lakini pia kuna malengo yangu ambayo nimekuwa nayo, na kubwa hasa ni kuwa mwanahabari ambaye nitapambana vita dhidi ya kuwasaidia watoto wa kike, kwa sababu kwa sasa tunaona watoto wa kike wana changamoto nyingi sana.
Wito wako kwa vijana hususan watoto wa kike kuanza mwaka 2022 ni upi?
Kwanza kwa vijana kwa ujumla wake ni kwamba waamini katika ndoto waliokuwa nayo. Hilo ni jambo la msingi sana. Ukiamini na kuishi katika ile ndoto uliyokuwa nayo, utaweza kufikia malengo yako. Lakini kwa mtoto wa kike sasa hivi kuna kitu tunakiita utandawazi. Tusikubali utandawazi ukatuendesha, lakini sisi tuendeshe utandawazi.
Kizazi cha sasa kinalelewa na mitandao. Malengo na ndoto za msichana zinavurugwa na mitandao. Msichana, usikubali mitandao ikuendeshe, bali wewe uiendeshe mitandao na upate fursa ukiwa unaingia mwaka mwingine uliojaa mafanikio na baraka. Mimi ni Hadija Halifa, nikutakie heri ya mwaka mpya. Kwa heri.